Mtazamaji wa Global TV, karibu sana, tuungane mubashara sasa hivi tuweze kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea pale nchini Marekani. Jana nilikujuza kuhusiana na Donald Trump, rais wa 45 wa taifa la Marekani, ambapo alikuwa na mashtaka ambayo yanamkabili, na jana alifikishwa kwenye mahakama ya Lower Manhattan pale New York kwa lengo la kusikiliza mashtaka yanayomkabili. Niliungana na BMJ Muridhi akiwa pale Manhattan na tukazungumza kuhusiana kile ambacho kinaendelea. Leo naungana na Abdu Shakur Abud, yuko Washington. Nazungumza kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea inayomkabili Donald Trump. Habari za hapo Washington, Abdu Shakur?
Asante sana, habari nzuri, mjini wazima huko.
Sisi wazima kabisa. Hili sakata la Donald Trump pengine watu walidhani ni utani, kwa sababu iliripotiwa kwa majuma kadhaa kwamba pengine atakamatwa, baadaye ikaja kwamba atafunguliwa mashtaka kuhusiana na mashtaka na makosa mbalimbali ambayo yanamhusu, na hatimaye sasa likawa limetimia. Hali ya siasa ipoje kufuatia sakata hili la Donald Trump?
Hapa nafikiri Marekani kwa ujumla, vyombo vya habari vimeandika hai Donald Trump amekamatwa, hatimaye Donald Trump amefunguliwa mashtaka. Watu wanatoa maoni, inatokea ni kwamba maoni yamegawika kweli kweli, kuna upande wa chama cha kisiasa ambacho una kwa hivyo imeweka kati ya Democrats na kati ya wa Republican, kimunga mkono moja kwa moja wa Democrats wakiwa wanasema wamefurahi sheria za Marekani zinafanya kazi bila wewe ni nani. Kwa hivyo maoni ni kwamba watu wale ambao huona kwamba tunawajibishwa wamefurahia kwa wakasirika wakisema ni uonevu wa kisiasa. Maoni yamegawika.
Ni kwa mara ya kwanza imetokea kwa rais wa zamani wa taifa hilo kuweza kushtakiwa kwa makosa ambayo yanamkabili, na imetokea hivyo kwa Donald Trump ambapo haijawahi kutokea hapo awali. Pengine mpaka hivi sasa labda Wamarekani waliipokeeje na usalama uliimarishwa kweli wakati Donald Trump anatoka Florida kwa ndege binafsi kuelekea pale New York? Pengine kwa kuna shaka mbalimbali labda za kiusalama. Hali ya Wamarekani ipoje, Abdu Shakur?
Kusema hali ni tulivu, watu zao kama ilivyo desturi. Hali ilikuwa usalama mkali kabisa katika eneo la New York ambapo kulikuwa na maelfu ya maandamano kutokea, lakini hapa maandamano kama fikiria kwamba Trump aliitisha wafuasi kuja, maanake walikuwa na Januari 6 walipovamia bunge, lakini kwa ujumla wa Marekani wametulia, usalama uko kama kawaida. Donald Trump kule Florida na akatoa hotuba jana usiku mika kwamba hii ni uonevu, huu ni uonevu wa kisiasa, zungumzia tangu kuonewa mwaka 2016 haya hii leo, akisema kwamba hawa wa Democrats wanamfuata mbali mbali, akisahau kwamba yeye vile vile ana jukumu lake la kuwajibika.
Nimeiona hiyo pia kwa wakili wa Donald Trump Susan Chels kwamba pengine ni chuki za kisiasa na wanafanya hivyo kwa sababu ameonyesha nia ya kutaka kugombea tena urais mwaka 2024. Vipi inathibitika hivyo na Wamarekani wanaliamini hilo kwamba inatosha kumpelekea Trump kuingia kwenye hayo matatizo?
Kutokana na maoni wa shirika mbalimbali wanaonekana kwamba 600 kubaliana na mashtaka, naona kwamba haki ya sheria wanahisi wanafuatilia namna hitajika, kwa sababu amefunguliwa mashtaka 34 na mashtaka yenyewe ni kufanya ulaghai katika fedha za na hasa kufanya ubadhirifu, kudanganya mlipo wanawake watatu fedha ili kuwanyamazisha 15 wakati anagombania kiti cha urais mwaka 2016. Kwa hivyo kwa ujumla watu hisi kwamba sheria inafanyika, na kama nilivyosema hapo mwanzo, wale wafuasi wake wanaona kweli ni uonevu. Kwa hivyo watu wanajiuliza, je, la vipi? Kwa sababu jana katika walipokuwa nakubali kwamba anakiri kukataa mashtaka hayo, kesi itaendelea anasubiri itatangaza lini kesi. Kwa hivyo Wamarekani wanasubiri kuona nini kinatokea. Ukiamba Wamarekani wamegawika upande ule kama kwamba nusu wanasema ni sheria inatendeka, wale wafuasi wake ni unyanyasaji au uonevu.
Abdul Shakur Abud, baada ya kuyakana mashtaka hayo 34, pengine ni kipi ambacho kinatajwa kufuata baada ya yeye kusomewa mashtaka hayo na yeye kuyakana na kurejea nyumbani kwake Florida?
Kinachotokea sasa ni tarajia hivi sasa mawakili wake na mawakili wa serikali, mwendesha mashtaka wa kule Manhattan, wanakaa wanazungumza vipi kesi itakuwa inafanyika, mashauri yanabidi yafanyike, kesi itafanyika lini, mashahidi watawasi, na wale mawakili wa Trump walikuwa hawajui mashtaka yenyewe, hawashahidi habari kuona ni kitu gani kilika, kitu gani hakikubaliki. Alafu wale mawakili wa Trump wanaweza hoja kwamba bana, sisi hatukubaliani na hili wala hili wala hili kwa sababu ABCD. Kwa hivyo hivi sasa ni mazungumzo endelea kuona kwamba vipi kesi itaendelea, vipi kuwachagua wale wa jopo la mahakama ambalo ndo litaamua ikiwa kweli ana kuna wajumbe 12 huwa wanachaguliwa, wanasikiliza, jaji anaendesha kesi, alafu pande zote mbili zinatoa hoja. Jopo hilo ndio ikiwa hatia. Hivyo hivi wakati tangaza siku ya tarehe ya uchaguzi ni kuangalia gani inabidi kufanyika, utaratibu gani wa kisheria unabidi kufuatwa kuweza kuendelea na kesi hii. Na hapa
Abdul Shakur Abud, upande wa Donald Trump ambayo inamhusu pengine ama kumkabili Donald Trump ni pamoja na lile la mwaka 2016 ambalo linatajwa kumpatia kiasi cha pesa cha dola 130,000 mwanamama mwigizaji wa filamu za kikubwa Stormy Daniels, ambapo alimpatia kiasi hicho kwa lengo la kumziba mdomo ili asizungumze lolote wakati huo akiwa kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya urais. Na mwaka 2017 akatawala dola pale nchini Marekani mpaka mwaka 2021. Anatajwa na makosa mbalimbali ambayo anamkabili, miongoni mwayo ni pamoja na hilo ambalo linamhusu Stormy Daniels, lakini pamoja na lile la kughushi nyaraka za kibiashara. Yote haya yanamkabili Donald Trump, na jana alikanusha hayo mashtaka 34 dhidi yake. Abdul Shakur Abud. Mtazamaji wa Global TV, ni masuala ya kimtandao kidogo, lakini tunaendelea. Nipo hewani na Abdul Shakur Abud, tunaendelea kuzungumza kuhusiana na yale yanayomhusu Donald Trump. Abdul Shakur Abud, ni kipi sasa ambacho tukitarajie baada ya yeye kukana hayo makosa 34 dhidi yake? Upande wake unasema nini? Yeye Donald Trump anasema nini?
Ye Donald Trump alivyosema jana Lago, alizungumzia kadhia zinafuatilia na yeye anaonewa kisiasa. Wakili wake anasema kesi haina nguvu vilivyo, na wataalamu wa sheria wamegawika hapa Marekani, nusu wakisema kwamba kesi haina nguvu, wengine wanasema kesi inafuata mamlaka ya kule New York kwamba uwezo na uzito wake. Kwa hivyo hivi sasa kama tunavyotarajia ni kwamba watazungumza kuendelea, tusubiri kesi itafanyika lini, lakini imetoa ianze mwezi wa Disemba mwaka huu. Upande wa mawakili wake wanasema Disemba ambapo ndo tunaingia katika mkondo halisi wa kampeni za uchaguzi, wanahisi ni mbali. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba watu zingine kuna kesi jimbo la hapo anashtakiwa kuijaribu kuingilia kati uchaguzi wa miaka miwili iliyopita. Jopo la mahakama limekazi zake na huenda wakatangaza mwendesha anapima ushahidi na ukweli kwamba ikiwa kuna kesi ya kumshtaki, lakini Katika sheria nyingine, katika kesi nyingine, katika wizara ya sheria walikuwa wakichunga vile vile zilizochukua za siri kutoka White House kupeleka kule utakumbuka zilichukuliwa FBI. Mwendesha mashtaka maalum aliyekuwa akichunguza naye yuko karibu na kumaliza, na amedokeza kuna ushahidi wa kutosha kwamba Trump alikiuka sheria za kuhifadhi daftari na hati za siri za serikali. Kwa hivyo kuna kesi hizo mbili muhimu kubwa zinajitokeza. Alafu kesi ya mwisho ni kuhusiana na zake, kuna watu wake, wakurugenzi wa kampuni zake kule New York. Kwa hivyo ikiwa wao wana kesi zitafikishwa na Letitia mwendesha New York. Kwa hivyo kesi hizo zote tatu subiriwa kwa hamu, pamoja na hii hivi sasa inaonyesha kwamba Trump ingawa ni rais wa zamani anaweza kufatwa na mahakama.
Ni kesi ipi ambayo pengine inaonekana ni hatari zaidi, kwamba kwa inavyoendelea pamoja na uchunguzi unaonesha kabisa kwamba kwenye hili Donald Trump ni ngumu sana kuweza kunasuka? Inatajwa kuhusiana na kuhushi nyaraka za biashara, lakini kuna lile la mwanamama Stormy Daniels ambalo pengine inaonekana ni kashfa kubwa sana kwa Donald Trump. Abdul Shakur.
Yes, Stormy Daniels haionekani kama ni kashfa kubwa, haionekani kama ni kesi kubwa. Kesi nilosema ya kule Georgia kujaribu kuwarai viongozi wa chama cha Republicans katika jimbo hilo, maana chama cha ni jimbo ambalo linaongozwa na Republicans. Katika uchaguzi ule alikuwa anaambia nitafutieni kura 7,000 niweze kupata ushindi, ushahidi wa kutosha. Kwa hivyo hii kubwa kabisa kuingilia kati utaratibu na mkondo wa upigaji kura. Na kesi nyingine hati za siri, kesi mbili nafikiri zinamkabilia na ambazo zina nguvu zaidi.
Makosa yanayomkabili Donald Trump inatajwa kuwa ni daraja la chini kabisa, kwa maana ya daraja E, ambapo likibainika kosa moja pengine kiwango cha chini cha kufungwa basi ni miaka 4. Pengine sheria inavyotafsiri hivyo, labda nipo sawasawa. Abdul Shakur, unaweza ukanisahihisha kwenye hilo, na kama nikiwa nipo sahihi, vipi kwa Donald Trump na haya ambayo yamethibitika, inaweza nini kikatokea?
Unapozungumzia hiyo miaka 4, ni hiyo kesi kuhusiana na kutumia vibaya fedha za kampeni. Ndio kesi hiyo anaweza kufungwa miaka 4, lakini zaidi ya hapo ni kwamba kama nilivyosema, hizo kesi zinaweza kuwa na vifungo vingine tofauti, uhalifu wa hali ya juu. Hata hii inachukuliwa kwa jimbo la New York ni uhalifu wa hali ya juu na kama felony. Kwa hivyo yote hayo kama ulivyosema ni sahihi, na kinachotokea ni kwamba tunategemea jaji ikiwa ataweza kumfungulia mashtaka akashindwa katika kesi, alafu hapo tuone kile kitachoweza kutokea.
Siri, tumalizie kwenye hili siri kuhusiana kuwa kwenye mahusiano yeye na mwanamama mwigizaji wa filamu za kikubwa Stormy Daniels. Siri hii ilivuja vipi, ili hali inaelezwa kuwa wakili wa Donald Trump alimpelekea kiasi cha pesa mwanamama yule, kinatajwa kuwa kiasi cha dola 130,000. Siri ilivuja vipi?
Hapa Marekani unajua watu wanafanya uchunguzi wakati wa uchaguzi. Stormy Daniels mwenyewe alikuja akashtaki, nafikiri kulikuwa na mvutano, akasema atatoboa siri kwamba alikuwa na uhusiano. Siri zilituliwa na vyombo vya habari kujua kwamba kulikuwa na uhusiano, halafu siri ikajulikana pale mwenyewe Cohen aliposema kwamba yeye ndo alitia sign, yeye ndo alopeleka ile cheki ya kumlipa, na huyo naye Michael Cohen takumbuka kwamba alikwenda jela kwa sababu ya kadhia, alifungwa. Kwa hivyo yeye ndo amekuja akasema mimi nitamuonesha adabu Trump, na shahidi kuu katika kesi hii ya New York.
Sawa, Abdushakur, sasa lini watarejea tena mahakamani kusikiliza mashtaka hayo yanayomkabili Donald Trump?
Baada ya mazungumzo, baada ya kukubaliana kati ya mawakili wa pande zote mbili, jaji watawasilisha hoja zao, alafu jaji ataweza kuamua. Hatuwezi kujua nini wanaweza kukutana tena, isipokuwa mwendesha mashtaka wa Manhattan amesema kesi inabidi kuanza mwezi wa Disemba.
Upande wa Republican ambako anatokea Donald Trump, wenyewe pengine wanazungumza nini? Ama Democratic pengine wapo ambao wanamuunga mkono Donald Trump?
Upande wa Democratic hakuna mtu anamuunga mkono. Upande wa Republicans wote wameungana na wanasema kwamba hii ni uonevu kisiasa. Wanahisi kwamba hii kesi haijafaa hata kidogo kufikishwa mahakamani. Wanasema ni kwa sababu jina la Donald Trump na kwa sababu wa Democrats walikuwa wanamvizia, wanamtafuta, lakini wanahisi hii kesi ni dhaifu sana kuchukuliwa na kupata umahiri hii.
Inatajwa kuwa ni kashfa kubwa sana kuwahi kutokea kwa kiongozi wa juu wa taifa la Marekani. Pengine hii inaweza kuwa na tafsiri gani kwa Trump peke yake kwenye safari yake ya kisiasa, na bado alikuwa na malengo ya kugombea nafasi ya urais 2024?
Kwa hakika sio kashfa kubwa kwa kisiasa. Kitu kilichokubwa cha kihistoria ni kwamba hakuna kiongozi wa zamani wa Marekani aliyewahi kushtakiwa kwa uhalifu na kufikishwa mahakamani na kukamatwa. Yeye ndo wa kwanza. Hicho ndio jambo linalotajwa kwamba ndo kihistoria hapa, kiongozi wa zamani kuletwa mbele ya mahakama, mbele ya jaji. Lakini kuhusu uchaguzi wa mwakani haijulikani hadi hivi sasa, maanake kutakuwa na ule mchakato wa chama cha Republican. Inategemea vipi kesi itaendelea ikifikapo hapo Disemba pale kwa kweli, ikiwa kuna uwezekano wa Trump kuweza kushinda. Yeye ataendelea na kampeni zake, anaweza kupata ushindi katika chama cha Republican, lakini katika ushindi wa kitaifa wachambuzi wanasema nafasi zake zimeanza kupunguka, kwa sababu wale wenye msimamo wa kati na kati wengi ni wasomi na nini, wameshajianza kujitenga, hawaungi mkono swala lake kwamba huu ana kasoro zima.
Sasa kama ikithibitika, endapo kwa kumalizia, Abdushakur Aboud, kama ikithibitika kwamba Donald Trump alionewa na hayo yalikuwa ni chuki dhidi ya masuala ya kisiasa, inatafsiri nini kwenye demokrasia ya Marekani? Na Marekani duniani inajinasibu kwamba wao ndio baba wa demokrasia.
Kulingana na mambo yanavyo hivi sasa, haiwezi kuthibitika kwamba hii ni wa kisiasa, kwa sababu wachambuzi, wanasiasa, wanasheria, serikali ambao hawana upande wowote wanakubaliana kwamba hii inafuata mkondo halisi wa sheria. Kwa hivyo sheria na mahakama hapa Marekani inaonyesha iko thabiti, iko thabiti kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Kwa hivyo hivi sasa wakiangalia, watu wengi sana wanaamini kwamba huu ni mkondo wa kisheria unaofanya kazi, na hilo swala la uonevu wa kisiasa ni hao wa Republican shaka watasema hivyo, na Trump mwenyewe ndio anaongoza au anapiga tarumbeta kwamba ni uonevu wa kisiasa. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe peke yake, haiwezi kudhuru kwa njia. Demokrasia ya Marekani iko thabiti na mahakama inaonyesha kwamba iko thabiti na inaendelea namna inavyostahili.
Abdushakur Aboud, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana nasi. Labda pengine una lolote la kuweza kumalizia kuzungumza na Watanzania kwa sekunde kadhaa.
Nashukuru sana, naona kwamba Watanzania wafuatilie hapa. Ni mfano mmoja mzuri sana kuonesha kwamba mahakama ni muhimu kuwa huru upande wake na siasa kuwa mbisa. Kwa hivyo huu mfano mkubwa kabisa kuonesha demokrasia inafanya kazi, kuonesha mahakama ni muhimu inafanya kazi. Unaona mwendesha mashtaka anaweza kumshtaki mtu yoyote na ana uhuru wa kufanya namna ya sheria inayohitaji bila kuingiliwa kati na serikali.
Nakushukuru sana Abdushakur kwa muda wako huo.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV, niliungana na Abdushakur Aboud kutokea pale Washington DC kuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuhusiana na rais wa awamu ya 45 wa taifa la Marekani Donald Trump kukabiliwa na mashtaka, na jana alisafiri kutokea Florida mpaka pale New York katika mahakama ya Lower Manhattan kuweza kusikiliza mashtaka yanayomkabili. Amekana mashtaka yote 34 dhidi yake. Yanatajwa mengi ikiwepo ile kashfa ya yeye kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamama mwigizaji wa filamu za kikubwa Stormy Daniels, ambapo inatajwa Donald Trump wakati wa kampeni za urais alitoa dola 130,000 kumpatia mwanamama huyo ili kumziba mdomo asizungumze ama kufichua siri ya mahusiano yao. Na mambo mengi yanatajwa, pengine Hayo yote mpaka hivi sasa bado hayabainika ukweli, kwa sababu na yeye pia amekana. Kwa hiyo tunasubiri mwendelezo, nini kitaendelea. Lakini kwa makosa ya Donald Trump yote yanayomkabili ni pale New York ni daraja E. Daraja E kwa msingi kwamba ndio daraja la chini kabisa la makosa ya jinai, ambapo likibainika kwa kila kosa unaweza kufungwa miaka 4, kiwango cha chini kabisa cha kufunga. Mimi nakushukuru sana kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kukupatia taarifa mbalimbali Global TV. Endelea kuichagua Global TV kwani dunia ipo kiganjani mwako. Mimi naitwa Richard Ngaila.
Hii ndio cha pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.